Kwingineko ni kwamba zaidi ya ng'ombe 300 wamekufa huko Bahati katika kaunti ya Nakuru katika miezi miwili iliyopita kutokana na ugonjwa wa miguu na midomo. Wakulima katika maeneo hayo wameanza kutumia mbinu mbalimbali za kienyeji kuwatibu mifugo wao. Vijiji kadhaa vimeathiriwa na madaktari wa mifugo wanasema kuwa kuna uhaba wa chanjo.
Wacha nilete pande hii.
Picha ndio hii. Picha ndio hii.
Unajua kuna hiyo nini nazuia hiyo. Takathogi haria uguo ucoke unyone tarĩ kanua ũranyone haria. Kuisaidia kuweza kukula.
Kweli kulingana vile nimefanya kazi kwa huo muda wote katika mashamba ya ukulima ya ng'ombe, huona kuna hatua inachukuliwa immediately, especially wakati kuko na outbreak ya ugonjwa fulani kama huu wa foot and mouth. Huwaga tuna sensitiziwa mapema, then wanakuja na hizo drugs wanawatibu. This time hakuna chochote kili happen.
Sasa nilikuwa tunang'ang'ana, nilikuwa nalisha hao ng'ombe. Nilikuwa na ng'ombe wawili na ndama, walikuwa wamezaa wote wawili. Sasa ng'ombe mmoja akazaa, hakumaliza wiki moja akaanza kugonjeka, akashindwa na kukula, nikaita daktari akamtibu, huyu akakufa kwanza. Haya, ilikuwa on Tuesday. Naye huyo mwingine ndama akakufa on Thursday.
Kwanza ningetaka the government ama tuseme the county government, because agriculture is a function ya county. Tunastahili kuwa in case of kuna outbreak ya ugonjwa kama huu ama wowote ule, waweze kusaidia wakulima kuwapatia drugs ama kusensitize farmers kama hiyo ugonjwa inaweza kuwa na.